Nadhani sehemu pekee ambayo Simba ilikuwa imebaki kuclick ni jinsi ambavyo wanatumia nafasi ya na kwa kasi ambayo Ateba anakwenda nayo ya ufungaji, kwa kasi pia ambayo mtu kama Ja Shalawa anakwenda nayo ya utengenezaji, nadhani timu inakwenda kuwa imekamilika, kwa sababu the aim ni kutengeneza timu ambayo imekamilika, kwa sababu hata huyu Ateba kwa mfano anavyofunga, at some point pia na wengine nao pia wanahitaji kuingia katika eneo la ufungaji, wawe wanafunga, isiwe ni yeye peke yake.
Naam. Naam. Oh. Ndio. Yeah.
Na nadhani kwenye mechi kwa mfano mbili za kwanza za ligi hilo lilianza kuonekana. Kwa hiyo nadhani ukimwangalia goalkeeper Kamara is doing good. Defenders kwa mfano Che Malone jana alikuwa superb sana kwa jinsi alivyokuwa anazuia zile challenge na duels, lakini pia eneo la midfield nalo linaonekana limeclick. Kwa mfano Ngoma nadhani jana ndio alikuwa anaanza kwa mara ya kwanza kwenye ligi baada ya mechi mbili kuwa amepita, alikuwa haanzi, na umeona naye amefanya vizuri pia.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani slowly timu inaanza kujengeka.
Yeah.
Na kikubwa ni kwamba wanahitaji hata wale ambao wanaingia kutoka bench pia wawe wanafanya vizuri. Kwa mfano nilimuona jana Mukwala ametokea bench, Okejepha. Kwa hiyo it seems kwamba labda kocha taratibu anaanza kuipata starting 11 yake, lakini ni muhimu pia kuwapa wengine nafasi za kutosha wajitengenezee na wao ufalme wao kwenye timu, kwa sababu sio wachezaji 11 peke yake, kuna wengine pia ambao msajili mchezaji halafu humtumii, unakuwa huwezi wakati mwingine kupata kile kilicho bora kutoka kwake. Of course wachezaji wote hawa wanaosajiliwa na hizi timu ni wachezaji wazuri ambao wakipewa nafasi wanaweza kuonyesha kitu. Sasa sometimes kocha unaweza ukaigawanya timu yako ukawa una wachezaji wako 13 ndio hao hao, lakini ukiangalia kwa mfano Yanga sasa hivi wachezaji wanaoanza, wachezaji ambao hawapati nafasi ya kuanza, kila mmoja anakuwa na mchango wa aina moja au nyingine kwenye timu, na ndio situation ambayo hata Simba pia wanaihitaji, kwa sababu hawa wachezaji wote wamesajiliwa, kila mmoja amesajiliwa kwa fedha ambazo zimetumika, na ni muhimu kocha kuwapa nafasi ya kuonyesha kwa nini walisajiliwa, na naamini hilo ni jambo ambalo linawezekana. Sema tu sometimes kocha akiona kwamba labda matokeo hayapatikani na kuna mchezaji fulani ambaye yuko reliable, atadeal na huyo, lakini kama kocha ana uhakika na nafasi yake, ni rahisi sana yeye kutoa nafasi kwa kila mchezaji, na that way unakuwa una utilize kikosi chako chote kwa faida yako.
Naam. Yeah. Okay.